Maandiko ambayo yako katika Methali, na ninajua kwamba Mungu anatenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile niliwaambia, majina ni Ann, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na mhubiri Mungu nikiwa nimeokoka. Haleluya.
Amen.
Wacha tuone haya maandiko ya pili. Najua kwamba Mungu anatubariki siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Ni Methali 3 kuanzia hapo 1. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako ushike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, sifunge shingoni mwako, siandike juu ya kibao cha moyo wako. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kitabu cha Methali.
Amen.
Na nani aliandika Methali?
Solomon.
Solomon. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona wewe mnasoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Solomon ndio mwenye kuandika haya maandiko yako katika Methali. Anasema ati mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako ushike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati wakati tutashika neno la Mungu, wakati tutashika sheria za Mungu, Bwana Yesu asifiwe, ndizo zitakuwa neno la Mungu ndilo litatuongezea siku. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio njia ya mafanikio yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali moyo wako ushike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunashika amri za Mungu ama maagizo ambayo tunaagizwa, Bwana Yesu asifiwe, ni wingi wa siku tunatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukamilifu na utimilifu wa siku zetu tunatafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale maisha tunaishi siku ya leo, yale maisha ambayo mwanadamu ako siku ya leo ni maisha ambayo yamejaa taabu na shida na dhiki na kilio. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba tuko nyakati za mwisho. Haleluya.
Amen.
Ukisoma katika Mathayo 24 utaona vile Biblia inasema ya kwamba nyakati za mwisho vile kutakuwa, na tumeelezewa mpaka dalili vile kutakuwa. Na unaposoma unaona hizi kweli ni siku za mwisho. Hizi ni nyakati ambazo zilitabiriwa na manabii wa zamani, wakasema siku za mwisho kutakuwa na vita. Watu watapenda pesa kuliko Mungu wao. Watu watachukiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita vitatokea huku na kule. Kule unafikiria ndiko utakimbilia usalama, na kuta ndiko kumewaka moto. Haleluya.
Amen.
Labda ukisema mimi nitatoroka niende Uganda, unakuta ndiko kunawaka moto. Ukisema wacha nitoke nchi hii niende nchi nyingine nitafute usalama, unakuta huko ndiko kumewaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nyakati ambazo tuko, Biblia inatuambia kwamba ni nyakati za hatari, ni nyakati ambazo zina kilio, ni nyakati ambazo zina huzuni. Lakini maandiko yanatuambia nini? Lakini tutakaposhika sheria ya Mungu na tuende kwa maagizo yake, tutaongezewa siku. Bwana Yesu asifiwe. Rehema na kweli zisifarakane nawe. Wacha niwaambie kwamba kama tutashika rehema zake Mwenyezi Mungu, na kama tutakuwa watu wenye rehema ndani ya mioyo yetu, hatutatatizika. Bwana Yesu asifiwe. Na katika majanga haya, na katika shida hizi, sisi tutakaa salama. Bwana Yesu asifiwe. Rehema na kweli zisije zikafarakana nawe, sifunge shingoni mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwamba tufunge sheria za Mungu shingoni mwetu. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu liwe pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maagizo ya Mungu tuyashike vizuri, ni kwa maana hapo ndipo tutapata amani na uzima. Haleluya.
Amen.
Wacha tuendelee. Siandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili mzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati wakati tutafungia sheria za Mungu shingoni mwetu na tuandike katika vibao vya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati tufungie rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufungie ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufungie sheria za Mungu na maagizo ya Mungu katika shingo zetu. Haleluya.
Amen.
Ndivyo tutakapopata Akili mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaposema hivi unaweza sema kwani pastor anasema sisi hatuna akili mzuri? Hapana, ni neno limesema. Haleluya.
Amen.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili mzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Haleluya.
Amen.
Wakati tutaenda kwa njia za Mungu, wakati tutashika neno la Mungu, wakati tutatenda matendo mema, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutakuwa na kibali mbele za Mungu na hata na mbele za wanadamu. Haleluya. Na tutakuwa na akili nzuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu nililete neno hili na sura nyingine na ili tuweze kushika zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ama tuweze kuelewa zaidi.
Amen.
Hapa wakati nasema akili mzuri ni kama hekima. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na hekima. Unaweza kuta mtu ni mtu mzuri, amesoma, na ukimwangalia tu ni mtu mzima, lakini yale mambo anaongea unaangalia unashindwa kweli huyu mtu Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba wakati tutashika sheria zake, wakati tutaenda kwa njia zake, wakati tutafanya vile anataka, ati tutakuwa na kibali mbele zake na hata tutakuwa na kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama tunataka kukubalika hata mbele ya watu, lazima tushike neno la Mungu. Lazima neno la Mungu lijae ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni lazima tuende vile Mungu anataka tuenende. Haleluya. Si eti Mungu anakuambia kaa hapa na unaenda kukaa huku. Anakuambia simama hapa na unasimama huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akikwambia simama hapa, simama hapo. Anajua ni kwa nini anakuambia simama, usimame hapo. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kujua kujifanya mjuaji. Bwana Yesu na asifiwe. Kama tutaenda kwa njia za Mungu, hakika wapendwa, siku zetu zitakuwa nyingi.
Amen.
Daudi anasema nini katika maandiko, katika Zaburi? Ati nitashiba siku zangu. Atashiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo tunataka kushiba.
Amen.
Tushibe siku zetu na tushibe hata na mambo mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tushibishwe kwa mambo mazuri. Haleluya.
Amen.
Kama tutaendelea kuenenda vile Mungu anataka. Haleluya.
Amen.
5 inasema nini? Mtumaini Bwana, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako wewe mwenyewe. Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati tufanye nini? Biblia inatuambia nini? Tusije tukategemea akili zetu wenyewe.
Yes.
Ni kwa maana akili zetu wenyewe huenda kuna zinaweza tuonyesha hapa kuna njia na kumbe hakuna njia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza tuonyesha haya mambo ni mazuri na kumbe sio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumtegemee Mungu na tumtumainie yeye peke yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukiri. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa yote tukiri yeye. Kila wakati tukae tukimkiri Mungu. Yaani tushindi, tuendelee kuzidi ama kuendelea kuyatangaza matendo yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiwe mwenye hekima machoni pako. Mche Bwana ukajiepushe na uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ni mwema, Mungu ni mzuri. Mungu anatuambia vile tutakaa hapa duniani ama vile tutafanya ndiposa tuishi hapa duniani na amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo maneno ya Mungu tusije tukayaweka kando. Neno la Mungu tusije tukaliweka kando na sisi. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu tulishike kabisa. Kwa maana hilo ndilo nguvu katika mifupa yetu. Daudi anasema ya kwamba neno la Mungu ndilo mifupa, ndilo nguvu katika mifupa yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Na kwa hivyo wakati tutashika neno la Mungu na kulifanyisha kazi ndani mwetu, hatutaanguka kwa shimo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana katika kuenenda kwetu neno la Mungu litatumulikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha yetu neno la Mungu litakuwa ngao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuyashike maneno ya Mungu.
Amen.
Yaani tushike neno la Mungu na hatutabaki jinsi tulivyo. Haleluya.
Amen.
Mungu huyu ni mwaminifu sana na hatatuacha bali atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana yeye ni Mungu mkamilifu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tuenende kwa njia za Mungu na tusije tukategemea akili zetu wenyewe. Ni kwa maana tukizitegemea akili zetu wenyewe huenda tukashindwa, huenda tukalemewa kabisa. Lakini tukimtegemea Mungu na tukimtumainia Mungu na tukimwangalia Mungu peke yake, hakika hatutashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikutajia tu, wacha tusome na tujue Mungu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikutajia Mathayo, lakini wacha tuisome sasa. Ni Mathayo 24. Wacha tusome na Mungu aweze kuwabariki. Hapo moja inasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hata jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Halitabomoshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, na dalili nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akawajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kuja, hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Nayo yote, hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu wa wakati, mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikoa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kundanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati Yesu alitoka hekaluni, alienda akakaa na wanafunzi wake. Wanafunzi wake walimwendea. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wakamwendea na wakaanza kumuuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia vile Yesu alianza, haleluya. Na wanafunzi wake wakamwambia, basi tuambie mambo haya yatatukia lini na dalili za kurudi kwako ni gani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akaanza akawaambia kutatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia, angalieni msije mkadanganyika. Ni kwa maana vita, kutakuwa na vita, kutakuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu watachukiana, watu watasalitiana. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa anasema ya kwamba tena vita vitakuwa duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutakuwa na vita kwa mataifa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Biblia imetuambia vizuri, na hata sisi tunaona yale mambo ambayo yako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko haya ni kutimia, yanatimia. Haleluya.
Amen.
Siku ambazo tuko ni siku za mwisho. Haleluya.
Amen.
Siku ambazo zilitabiriwa. Kwa hivyo wapendwa, ni tushike neno la Mungu, kwa maana hilo ndilo litatupatia uzima na ndilo litatupatia usalama wote. Haleluya.
Amen.
Hapo ukiangalia Biblia inasema ya kwamba ati watu watasalitiana, mtoto atamsaliti mama yake ama mzazi wake. Sasa ukiangalia hata katika familia vile kumeenda, Mzazi anaweza uza mtoto wake ndiye apate pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza pata mtoto na yeye ameuza mama yake ndiposa apate pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu watasalitiana, kusaliti. Haleluya. Watu watachukiana. Saa hizi tunaona vile watu chuki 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 chuki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutasimama katika jina la Yesu.
Amen.
Tutayashinda, tutashinda haya mambo yako katika ulimwengu huu. Hata kama yanawaka kama moto, tutayashinda katika jina la Yesu. Ni kwa maana tumelikubali neno la Mungu ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa hapo tumetoka, Biblia imetuambia ya kwamba tushike neno la Mungu na tufungie sheria zake shingoni mwetu. Haleluya.
Amen.
Kwa maana zitatuongezea wingi wa siku. Biblia inasema siku za mwisho kutakuwa na njaa. Tunaona vile kuna njaa, sehemu nyingi kuna njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wale wameliamini neno la Mungu hawatakufa njaa. Watakula na watakunywa. Haleluya.
Amen.
Tutakula na tutakunywa katika jina la Yesu.
Amen.
Ni kwa maana neno la Mungu tumeliweka mioyoni mwetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ni mwema, hakika wapendwa, tukae kwa Mungu na tusije tukatoka kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita, angalieni msitishwe na mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yale mambo ambayo imetokea, matetezi, tetemeko la nchi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo mengi yale yako yasije yakatutisha, bali sisi tushike neno la Mungu, na kwa maana neno la Mungu litafanya tustahimili, yani tustahimili haya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuende mpaka 11. Na manabii wengi wa uongo watawatokea na kuwadanganya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Siku za mwisho zina mambo mengi sana. Ni vita, ni njaa, ni matetezi, ni matetemeko ya nchi, ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusalitiana, ni haleluya, uongo, manabii wa uongo, yani kunakuwa na mchanganyiko wote ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutashinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ati manabii watatokea nao watawadanganya watu wengi. Watu wamedanganyika sana. Haleluya. Lakini sisi sio watu wa kudanganywa, kwa maana tuna neno la Mungu ndani mwetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba katika Waebrania ati neno la Mungu li hai, lina makali, linaweza kukata na kupasua na kujua kilicho ndani ya moyo. Kwa hivyo kama tuko na hili neno hatutadanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watakuja kutudanganya tunajua huyu anatudanganya. Haleluya. Ni kwa maana sio sisi tena, bali ni neno la Mungu ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu sio sisi tena, bali Mungu ndani mwetu. Haleluya. Kwa hivyo tuendelee kushika neno la Mungu na kulizingatia sana sana, kwa maana hilo ndilo linatuongezea wingi wa siku. Haleluya. Na kwa sababu 12 inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Bwana Yesu asifiwe. Ati na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa watu wengi utapoa. Sasa watu hata wengi hawapendani. Utakuta ndugu na dada hawapendani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuta watu wako kwa nyumba moja na hata waongeleshani. Haleluya. Ati kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Sasa upendo wengi umepoa, lakini kwa jina la Yesu Kristo upendo wetu usije ukapoa. Kristo endelee kuchochea moto ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Lakini nasema kwa imani katika jina la Yesu upendo wetu usije ukapoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wetu uendelee kuzidi. Ni kwa maana sisi tumelishika neno la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hebu angalia, unaweza kuta hata watu wako kanisani na waongeleshani. Upendo umepoa wapendwa. Hizi ni siku za mwisho. Hebu tuelewe hizi haleluya. Hebu tuelewe hizi siku. Tuelewe haya majira. Tuelewe huu wakati. Ni kwa sababu katika hali hiyo sisi tutashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali nilisoma maandiko ikaniambia kwamba na chochote ambacho kimezaliwa na Mungu nacho ushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu na sisi tumezaliwa na Mungu lazima tutashinda. Ati chochote ambacho kimezaliwa na Mungu ushinda ulimwengu. Na huko ndiko kushinda ulimwengu, ile imani yenu. Ni nani mwenye kushinda ulimwengu isipokuwa mwenye ameamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata kama ni siku za mwisho, hata kama zinatisha kama nini, hata kama kuna chuki, hata kama kuna kusalitiana, sisi tumeshinda ulimwengu. Sisi tumeyashinda yote katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ni kwa sababu sisi tumetokana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Hiyo maandiko iko katika waraka wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko katika waraka wa Yohana I think 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati yoyote ambaye amezaliwa na Mungu ama kutokana na Mungu, yeye ushinda ulimwengu. Kwa hivyo licha ya kwamba kuna mambo haya ulimwenguni, na sisi tunayashinda kwa sababu tumetokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana sisi ni watoto wa Mungu na tumezaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni waraka wa kwanza wa Yohana 5 kuanzia hapo 1. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani, isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati maandiko yanatuambia nini siku ya leo? Ati kwa kila kitu, yani kwa maana kila kitu ambacho kimezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yoyote ameamini ya kwamba Kristo Yesu ni mwana wa Mungu, mwenye anakiri Kristo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama kutatokea vita, hakuna njaa, hakuna mahangaiko, kuna kusalitiana, watu hawapendani, watu wanachukiana, sisi tumeshinda hayo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeyashinda kwa maana tumetokana na Mungu, na sisi hatujui kushindwa ni kusema nini. Haleluya. Ni lazima tuyashinde.
Amen.
Huenda kuna mambo yamekukabili hapa na pale, huenda kuna mambo yanakurusha huku na kule. Simama kwa sababu unaenda kuyashinda. Wewe umetokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwana wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na ni lazima ushinde ulimwengu na mambo yake yote, na ni kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Kwa hivyo sisi hatujui kushindwa ni nini. Hata kama tuko nyakati za mwisho, sisi tumeshinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama kuna njaa, sisi tumeshiba.
Amen.
Hata kama kuna vita, sisi tuko salama.
Amen.
Kuna chukiano, sisi tunapendana. Haleluya.
Amen.
Ni kwa maana neno la Mungu liko ndani mwetu na linafanya kazi, linatusaidia kuendelea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, mwenye atashinda hii safari ni yule atashika neno la Mungu.
Amen.
Mwenye atashinda hii safari ni yule ameshika, amekubali Yesu Kristo mwana wa Mungu. Safari ni ngumu, lakini ni rahisi kwetu sisi ambaye tumemwamini Yesu. Haleluya.
Amen.
Si rahisi vile tunafikiria, lakini kwa sababu tuna Yesu ndani mwetu, tumemkiri Kristo ni mwana wa Mungu, mambo yote yamekuwa rahisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumerahisishiwa. Yaliyo magumu Yesu anarahisisha. Haleluya.
Amen.
Anatusaidia. Hakuna ya kupitiki, tunapita katika jina la Yesu. Kwa maana Kristo aliye ndani mwetu anatusaidia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo anasema nini katika maandiko? Paulo anasema nini? Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika Kristo yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa sababu tuko na yeye ambaye anatutia nguvu, lazima tutashinda.
Amen.
Na yeye ni nani huyu anatutia nguvu? Kristo. Haleluya.
Yes.
Ni kwa sababu tuna Yesu ndani mwetu na tuna neno la Mungu ndani mwetu, na sisi tutashinda kwa maana anatupatia nguvu. Haleluya.
Amen.
Yesu anatupatia nguvu, neno linatupatia nguvu na tunaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sioni tukishindwa safarini. Hii safari iko na milima, inakupanda na kushuka, lakini tunakamilisha safari hii katika jina la Yesu.
Amen.
Safari tunaikamilisha salama, ni kwa maana tuko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tutashinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui uko kwa safari gani, lakini utashinda katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Labda kuna mambo unayatazamia pale mbele, hebu mshike Yesu kabisa, ni kwa maana utafika hapo unataka kufika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda kuna mambo hapa na pale, shika Yesu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lishike, usikubali vitisho. Tumeambia kwamba na tusije tukatishika kwa sababu mambo haya yatakuwepo. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tushike neno la Mungu, nalo neno la Mungu ni ngao na ni mwanga Katika maisha yetu, na tutafika kule ambako Mungu amekusudia tuweze kufika. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana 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 na Mungu awainue. Jambo kuu hapa ni tushike neno la Mungu na maagizo yake, ati sheria zake tusifunge shingoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaona ng'ombe ambayo imewekwa inaitwa aje?
Kengele.
Si kengele. Yeah, ni kengele. Bwana Yesu yoke. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye imewekwa yoke. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ng'ombe ikipita unasikianga chapa chapa. Haleluya. Unasikianga iki, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ng'ombe ikipita hapa, hiyo ng'ombe ikipita hapa utajua hapa kuna ng'ombe, kuna wachungaji wanafunga ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tutakapofunga neno la Mungu shingoni, mahali tutapita tu watu watajua huyu ni mtu wa Mungu. Hata utahitaji kuambia watu wewe umeokoka. Haleluya. Ni kwa sababu kuna neno la Mungu liko shingoni mwako. Ukipita tu linaangaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipita tu linamulika. Bwana Yesu asifiwe. Hata hautahitaji kuambia wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Hautahitaji kuambia wewe ni nani. Kwa maana hilo neno litakuwa likijitambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tushike neno la Mungu nalo litakuwa uzima kwetu na ni katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbarikiwe sana sana na Mungu. Mungu awatende wema. Wiki tunayoingia naombea baraka, naombea amani. Mwanze wiki salama na baraka zenu zote muweze kuzipokea kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.